Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi kadhaa katika mashambulizi kwenye makazi ya Verbovoye na Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand With Russia, anasema adui anaendelea kufanya majaribio ya bure kutoa tena nafasi ambazo wanajeshi wetu wamezikomboa hivi karibuni huko Rabotino na Verbovoye. Mashambulizi kadhaa yalifanyika Rabotino na Verbovoye siku iliyopita, yote hayakufaulu na makumi ya wanamgambo wa adui waliuawa na vipande kadhaa vya vifaa viliharibiwa. Rogov alidokeza kuwa mbinu za jeshi la Ukraine hazijabadilika, kwani linaendelea kutumia vikundi vidogo vya mashambulio vilivyojumuisha wanajeshi 7 hadi 15 na kupeleka vikosi vyake katika eneo hilo. Kwa kusema tulipata mafanikio fulani mwishoni mwa Februari na mapema Machi, na askari wetu sasa wanajenga juu ya hili katika kutafuta mafanikio zaidi. Adui anajenga kikamilifu safu ya ulinzi akijiandaa kwa ulinzi. Hata hivyo, vitengo vyetu vya silaha, vikosi vya anga vinahakikisha kuwa sio mstari thabiti na kuna mapungufu ndani yake, mwanasiasa huyo aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Wizara ya mambo ya nje ya Urusi haina taarifa kwamba Finland na Estonia zilihusika kwenye mashambulizi ya hivi karibuni ya ndege zisizo na rubani huko St. Petersburg na mkoa wa Leningrad. Maria Zakharova, msemaji wa wizara hiyo, anasema sina taarifa kama hizo, alisema alipoulizwa kuhusu uwezekano wa nchi hizo mbili kuhusika kwenye mashambulizi hayo. Sikatai hii, lakini hadi sasa sina habari kama hiyo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema nchi za Magharibi bado zina wasiwasi na wazo la kuishinda Urusi. Magharibi ya pamoja hatimaye yameharibu mfumo wa usalama wa Ulaya kwa vile yanatawaliwa na wazo la kuisababishia Urusi ushindi wa kimkakati. Lavrov alisema itatosha kutaja matamshi ya kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kutuma wanajeshi wa NATO nchini Ukraine na msururu wa taarifa nyingine mbaya zinazotolewa na viongozi wa Ulaya. Kulingana na Lavrov, uadui dhidi ya Urusi ni sehemu ya kozi ya sera ya Magharibi inayowakilisha sehemu tu ya juhudi zake za kuzuia uwekaji demokrasia wa mfumo mzima wa uhusiano wa kimataifa. Wanaelewa vyema kwamba suala hili, hasa suala la utawala wa Magharibi katika masuala ya kimataifa na kukomesha utawala wake, linatatuliwa nchini Ukraine. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema Rais wa Urusi Vladimir Putin alijadili suala hili kwa kina sana katika kikao chake cha hivi majuzi na mwandishi wa habari wa Amerika Tucker Carlson, na akasisitiza tena katika mahojiano yake na Dmitry Kiselyov, mkurugenzi mkuu wa chombo cha habari cha Rusia Segodnya, mapema Jumatano. Baada ya mkutano kuhusu Ukraine huko Paris mnamo Februari 26, Macron alisema kuwa washiriki walikuwa wamefikiria kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine, ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa juu ya mada hii. Aliacha mlango wazi kwa hali kama hiyo katika siku zijazo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, idara ya ulinzi ya Marekani iko tayari kuipatia Ukraine makombora ya ATACMS ambayo ni makombora ya masafa marefu ambayo inawakilisha mfumo wa makombora wa mbinu wa jeshi, gazeti la Wall Street Journal linaripoti. Kiev imekuwa ikisukuma Pentagon kutoa makombora ya masafa marefu ya ATACMS ambayo yana safu zaidi ya maili 180 na inaweza kuongeza uwezo wa Ukraine kushambulia vikosi vya Urusi huko Crimea, gazeti hilo linaandika likiwanukuu maafisa wa Amerika. Maafisa wa Pentagon hapo awali walikuwa wamesisitiza kuwa jeshi la Marekani lilihitaji kuhifadhi ATACMS zake zote za masafa marefu ili kukidhi mahitaji yake ya kijeshi. Karatasi hiyo inabainisha, hata hivyo, Pentagon sasa iko tayari kutoa ATACMS ya masafa marefu kwa sababu ya maendeleo katika kupata mfumo wa ufuatiliaji unaoitwa kombora la mashambulizi ya usahihi. Politico iliandika mapema kwamba Washington inaweza kutuma makombora ya ATACMS kwa Ukraine kwa siri, jinsi ilivyokuwa imefanywa msimu uliopita wa kiangazi kwa kutumia makombora ya anti-personnel ambayo ni toleo la zamani la ATACMS ya masafa marefu. Siku ya Jumanne, mshauri wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya White House Jack Sullivan alitangaza kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 300 kwa Ukraine ambacho kitakuwa na duru za mizinga na rocket. Hata hivyo, Sullivan aliongeza kuwa hakuwa na matangazo kwenye ATACMS. Gazeti la Washington Post liliripoti likinukuu vyanzo kwamba kifurushi kipya cha msaada kilichotangazwa na ikulu ya White House kitajumuisha duru za vikundi vya masafa ya kati kutoka kwenye ATACMS. Hata hivyo, maafisa wa Marekani walikataa kusema kuwa wao pia wanatuma silaha za masafa marefu za ATACMS. Wakati hayo yakiendelea, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Uturuki Onsu Kesel anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Ankara, Uturuki, kwamba taifa hilo Kwamba taifa hilo linakaa mbali na kutoa maamuzi yoyote kuhusu mazungumzo ya amani kuhusu Urusi na Ukraine, huku ikihimiza kuwepo kwa subira hadi pande hizo mbili zinazozozana zitakapokuwa tayari kwa mazungumzo. Tunapendelea Urusi na Ukraine kuketi kwenye meza ya mazungumzo wakati mazingira mwafaka yanapoundwa kwa ajili ya mazungumzo. Hali katika mstari wa mbele sasa imekwama. Wakati huo huo, amesema mzozo wa Ukraine umeathiri pakubwa nyanja ya kiuchumi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba Kiev itachukua nafasi ya zaidi ya wanajeshi 300,000 ambao kwa sasa wapo kwenye uwanja wa vita na Urusi katika juhudi zake za hivi punde za uhamasishaji, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine inaiambia Financial Times. Kulingana na gazeti la Uingereza, vikosi vya jeshi vya Ukraine vinalenga kuchukua nafasi ya wanajeshi na maafisa 330,000 wanaohusika kwenye mzozo wa kijeshi na Urusi mara tu sheria inayozingatia sheria mpya za uhamasishaji inapitishwa. Mamlaka ya Ukraine itatafuta kuajiri hadi watu 500,000. Kumbuka tangu Februari 2022 Ukraine imeandaa maelfu mbele na mara kwa mara kupanua uhamasishaji wa jumla. Kwingineko, nchi za magharibi zinapaswa kukusanya angalau euro bilioni 120 za misaada ya kijeshi kwa mwaka kwa Ukraine ili Kiev ipate fursa ya kushinda kwenye uwanja wa vita. Kwa hili, nchi za EU na NATO zinapaswa kuanza kuchukua mikopo inayolengwa kwenye soko la fedha. Katibu Wizara ya Ulinzi Estonia anasema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.